Naam, mtazamaji wa OTV pamoja na mtazamaji wa Dodoma TV, kwa pamoja leo nipo hapa Ihumwa. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni stories zaidi, nimeweza kukutana na mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania. Ana mengi ya kuzungumza, hebu tumsikilize namna ambavyo anavyokwenda kufunguka kile ambacho alichokuwa nacho hapa. Mimi naitwa Kitana Hamisi, ni kimvuli cha jamii. Karibu sana, tuungane pamoja mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mambo vipi?
Salama, kwema kabisa.
Kwema? Mbona umepoa sana?
Mtumishi ni mpoa kwa sababu moja, sina fedha za kunifanya nili niweze kushuti na mimi wimbo wa video.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinachokupelekea uwe ni mtu ambao umepoa.
Baba ndo hivyo baba yangu.
Kwa hiyo ukishapata nafasi hiyo unaweza ukawa umechangamka kidogo.
Nikipata nafasi hiyo namshukuru Mungu, sasa mtakuwa nimefika sehemu nyeti yenyewe.
Okay, hebu tuanzie wakati unaanza swala la mziki, tuanze mwanzo kabisa, historia yako fupi ya maisha yako. Hali ilikuwaje?
Historia yangu ya mziki nilianza 2015 huduma ya uimbaji. Nikiwa kwenye kazi, nikiwa najifikiria maana ya uimbaji, nikamfuata mtumishi wa Mungu anaitwa Simba wa Yuda pale Mwanza, maana nyimbo zangu huwa narekodia pale Mwanza kwa mchungaji anaitwa Simba wa Yuda, na huyo ndio producer. Kwa hiyo akanifundisha uimbaji mpaka sasa hivi nilipofikia, siwezi kusema uongo, ni mwalimu wangu. Amen. Ni mwalimu wangu. Namshukuru Mungu sasa hivi na nyimbo kama 45 kwa sasa.
Una nyimbo 45?
Amen.
Mbona ni nyimbo nyingi? Ni sasa na albamu ngapi hapa?
Sasa na albamu sijahesabu vizuri, lakini kama sikosei kama albamu kama 2 au 3 au kwa zaidi 4, kabla sijahesabu vizuri.
Mtazamaji, umemsikia anakuambia ni nyimbo zaidi ya 45. Hivi unadhani ni kiasi gani ambacho ameweza kukitumia kwenye upande wa kurekodi? Hebu ilikuwaje hadi unaweza kukutana na huyu Yuda Simba?
Huyu Simba wa Yuda kipindi nimetoka Tabora, nimefika pale Maina Alliance pale Mwanza, nikamkuta pacha wangu alikuwa ameshatangulia, ambaye anaitwa Atanas Paul, ambaye ndo pacha wangu Kurwa. Baadaye ndo tukawa tuna ujenzi pale kanisani barabarani pale, akapita akaniita, akaita Atanas, akifikiri kwamba anaita Atanas, kumbe mimi ni pacha wake anamuita. Baadaye sasa ndo nikamwambia sio Atanas, mimi ni pacha wake Doto. Baadaye kama bana, mimi nasikia moyoni mwangu nataka kuimba. Ndo akaniambia kama unataka kuimba nifuate wapi? Ofisini kwangu. Baadaye sasa kesho yake ndo nikamfuata ofisini, ndo akaanza kunekodia wimbo. Wimbo unaosema uko wapi Mungu wangu.
Hebu tupe kionjo kidogo ili watazamaji wa kutazami hapa kwa sasa hivi.
Wimbo nao trend kwa sasa hivi ambao unanipa mialiko sana unaitwa Kibogoyo hawezi kula nyama.
Hebu tuende.
Kibogoyo hawezi kula nyama. Kibogoyo hawezi kula nyama. Usinidanganye wewe, hawezi kula nyama. Usinidanganye wewe, hawezi kula nyama. Shetani kibogoyo. Kila kitu, kila kitu ni shetani. Kila jambo, kila jambo ni shetani.
Umetisha, umetisha sana.
Amen. Amen.
Lete mkono, umetisha sana.
Amen.
Na haya mashairi nani alikuandikia?
Hayo mashairi niliandika mimi, baadaye tukawa tumechangia na producer wangu, likakaa vizuri mpaka sasa hivi ndio huo wimbo una trend sasa, unanipa mialiko kwa njia ya audio. Unanipa mialiko napoenda kuimba kwenye mkutano wa wachungaji, wanasema mtumishi, naomba namba yako. Baadaye simu zinaita, naenda kuhudumu. Mimi siimbii fedha, siimbii chochote. Mimi namtumikia Mungu pasipo na fedha aina yoyote. Amen. Sio waimbaji wengine wanatangulisha fedha mbele, mimi namtumikia Mungu pasipo na fedha yoyote ile.
Okay, kwa hiyo changamoto nini ambayo sasa hivi inakukumba ili usiweze kuonekana baadhi ya maeneo mbalimbali?
Changamoto inayokumba sasa hivi kiukweli ni kuhusu fedha, kuhusu huduma yangu. Natamani nitumikie Mungu kwa viwango vya juu, ila kwa sababu changamoto ni fedha, ndio maana bado sijashuti hata mkanda wa video. Mtumishi.
Okay, na ukipata msaada unaweza ukautumia vizuri zaidi?
Nikipata msaada naweza kuutumia vizuri kabisa bila kurudishwa nyuma. Yani chochote kile namtumikia Mungu bila kuwa na mawaa yoyote, namtumikia Mungu katika roho na kweli.
Good luck, unamfahamu?
Goodluck Gozbert namfahamu sana mtumishi.
Yule ni moja kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili maarufu sana hapa Tanzania na alishawahi kupewa zawadi.
Amen. Amen.
Lakini mwisho wa siku tumeona hivi karibuni ameweza kuichoma moto. Na wewe pia ni miongoni mwa watu ambao wanahitaji msaada na nini. Hii kwako imekaaje?
Amen. Kuhusu msaada aliopewa Goodluck Gozbert ambaye alienda pale Arusha, haikupaswa achome ile gari, angewapelekea hata watu ambao wajiwezi akawapatia ile gari, kwa sababu gari haina matatizo aina yoyote, na kilichoko ndani yake ndo kinachomsumbua. Amen. Hivyo tu mtumishi.
Hebu tuchukue sasa, ingekuwa ndo wewe sasa ungefanyaje?
Ingekuwa ndo mimi ningeenda kuikabidhi ile gari, kumkabidhi ile gari Jodevi, kamkabidhi gari nikamwambia mtumishi, asante kwa kunipa gari, mbarikiwe sana. Na mkabidhi gari kisha nitaondoka. Ila moyoni mwangu najua Mungu aliniambieje kuhusu na hii gari. Kama kuna kitu aliona afu kaichoma, angekaa kimya, kampelekea Jodevi kule afu kakaa kimya.
Unawaambia nini watazamaji ambao wanakutazama kwa hivi sasa ndani ya OTV lakini Dodoma TV pia? Hebu ongea na wafuasi wako.
Wanaonitazama nawaambia kwamba mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Muda si mrefu Mungu akijalia naweza kushuti mkanda wa video kwa wimbo unaoenda Kibogoyo hawezi kula nyama. Atakayependezwa nami au kunisapoti kwa aina yoyote nitashukuru sana. Nitashukuru sana.
Kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kwa jina gani?
Kwa mtandao wa kijamii napatikana kwa jina DOTO HEBLONI. Ukiandika DOTO HEBLONI unaniona moja kwa moja, ingawa ni audio, bado sijatoa video, ni audio. Mtumishi.
Nashukuru sana.
Amen. Barikiwe.
Asante sana.
Amen.